Na Miss Tanzania wa 2006 amejikuta akikasirika sana baada ya juzi kati Soudy Brown kuposti video hiyo unayoiona bila sauti, na saizi cheki kwanza ikiwa na sauti.
Look who I met! Hi baby.
Aya, tawanyika!
Sasa juzi kati alivyoiposti alifunguka na kudai kwamba Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu yupo kwenye mahusiano na Bob Junior, lakini leo amemtafuta Bob Junior na akafanya naye exclusive interview, na Bob Junior akakiri kwamba wapo kwenye mahusiano na wanapendana sana, amemtolea mpaka posa, kilichobaki ni ndoa tu. Na of course kwa sababu stories zilikuwepo za Wema kuolewa ikawa gumzo. Sasa Soudy Brown alivyoshare hiyo kipande cha interview ambayo amefanya na Soudy Brown na Bob Junior, aliweza kusema wenye nyota zao safi, akamtagi Bob Junior, kisha akasema na Wema Sepetu mashallah, wa Tanzania tupo nyuma yenu. Akasema full mnyapio upo YouTube. Sasa hapo ana promote watu wakaitizame hiyo exclusive YouTube. Sasa Wema Sepetu akawa moja kati ya watu ambao wamepita hapo kwa comment section na akatia neno akisema hakuna siku nimekereka kama leo warahi, no this is too much. Hakuna kitu sipendi kama kuharibiwa. Mi nina mwanaume wangu na huyu ni mwanaume wangu wa wapi? Mtu sijamuona miaka almost 7 ama 8. Nina mwanaume wangu, so please tusiharibiane. I fucking hate this. So hicho ndo alichojibu Wema Sepetu pale kwa comment section. Lakini pia kama haitoshi, akaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram akashare picha zake mwenyewe, kisha akaambatanisha na caption akitoa maelezo marefu kwa kile kilichotokea. Of course aliandika hivi, I miss my short hair days. Hapo sasa alishare picha akiwa ana short hair na akasema amekumbuka, lakini pia akaendelea kwa kusema kwanza niko very disappointed sana. Nadhani my charms and good heart ndo inaniponza muda mwingi, ila ndo kubadilika siwezi, maana ndivyo nilivyoumbwa na Mungu. Niko disappointed na Bob Junior cause maisha yangu always nimekuwa nikimchukulia as a friend. Nimekuwa nikimkubali na kumwamini mwana. Sijamuona almost 6 ama 7 years and more. Nimekuja kuonana naye juzi kama kawaida yangu, nikawa excited sana na nikamchangamkia mno, na hivyo ndivyo mimi nilivyo kwa watu wote walionizunguka na siwezi kubadilika. Sielewi ndugu yangu ukala nini au umeona nini sawa kwenda kuongea kuwa mimi ni mwanamke wako lini, au ndo kutafuta kuongelewa? Yaani ungejua ninavyopenda kuwa kwenye midomo ya watu, nisivyopenda kuwa kwenye midomo ya watu. Da, nimekuwa sad sana, maana hata sielewi namwambiaje mwanaume wangu akanielewa. Kiukweli umenikosea sana. Basi kama ni kiki ulikuwa unataka, si ungenihusisha from the beginning, tukashauriana. Haya, posa hiyo wapi? Au ulikuwa umelewa? Yaani kuna vitu vinakera sana kwa kweli. Back to you Soudy Brown. Baada ya kumake big deal after ile posti, ndugu, mimi huwa mswiti kwa watu vile, sio kwa mara ya kwanza. Hata wewe nikikuona kama ninakukubali from the heart, lazima nikukumbatie na kukukisi. Sio kitu cha ajabu, ndo nilivyo sasa, mpaka kufikia kufanyiana interview wenyewe mjipe hype na kiki, ndo sijaelewa. Najaribu kukuwazia sipati jibu. Posa ipi kwanza? Au wewe ndo mshenga? Kutaka kuharibiana tu mahusiano yetu tuliokuwa nayo. Sijapenda hata kidogo, mna mambo ya ajabu sana. Hicho ndo amekiandika Miss Tanzania wa 2006 Wema Sepetu right away baada ya kila kitu ambacho kimetokea saa hizi, na vitu vimekuwa vingi mno. Watu wanaongea mambo mengi sana na yote yameendelea kuwa gumzo, lakini muda huo huo pia yameendelea kufanya vitu vingi visemwe na kuongelewa kwenye mitandao. Wapo ambao wamemtukana Miss Tanzania wa 2006.
Lakini pia wengine wamemuunga mkono kwamba jina lake limekuwa likitumika vibaya sana. Na kusomea baadhi ya komenti, lakini pia na wewe nitataka unipe komenti yako hapo chini kwa box la maoni, na kama unavyojua sito hesitate kupita nisikie mtizamo wako. Moja kwa moja na kwenda kwenye comment. Kuna huyu amesema why always you, na kwa post yake una reply kimahaba, ama it is kind of kick for you, anamuuliza sasa Wema Sepetu. Kuna mwingine anasema Wema Sepetu achana na hiyo, lina force kutrendi kwanza, haliishiwi umbea, limeishiwa umbea, umbea liwaachia ICU. Sasa huyu anampa za uso Soudy Brown akidai kaishiwa umbea na waachie ICU. Kuna mwingine anasema Wema Sepetu ushazeeka kibibi wewe, kila siku unakereka wewe tu. Kuna mwingine pia akasema Wema Sepetu wewe mdada huyu si alikugonga miaka ya nyuma mpaka ukagombana na Shetta, maana ndiye aliyekupelekea habari kwamba Diamond na wewe mmezidi umaraya. Watu tumeshasahau, ukisalimiana kawaida tu bila kumkisi unapungukiwa nini? Unajifanya mzungu, ukiambiwa umeliwa unakataa. Si ukae kimya, umeshaliwa basi amepita. Hehe, watu wana maneno. Kuna mwingine amesema tangu uanze kusemwa mama hujazoea tu, mi mwenyewe matunda, wewe ni mti mwenye matunda lazima upigwe mawe. Kuna mwingine pia akasema ukisemaga wajilalamisha kweli, ila ukiwa hawapendi watu unawaona sawa. Kwanza hiyo ni kiki, usitusumbue. Hehe. Huyu amesema hivyo kwa sababu Wema alikili hampendi Spiderman, so anamwambia yeye mkuki kwa ngulu kwake unakuwa mchungu. Kuna mwingine anasema na video call hiyo vipi sasa? Huyo anauliza hivyo. Kuna mwingine pia akasema ona sasa madam umekereka leo mpaka manunu wake kanuna kula chakula leo. Hizo ni baadhi tu ya comment, zipo nyingi sitoweza kuzimaliza, so naishia hapo. Nataka pia wewe unipe komenti yako kwenye hili. Utafanya hivyo kupitia hapo chini kwenye box la maoni, nami sitochelewa kupita hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili. Lakini pia nataka kutumia fursa ambayo nimeipata hivi sasa kukukumbusha wewe ambaye unanifuatilia, tafadhali nashukuru sana kwa support yako, so endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda na kuthamini, japo sina lingine la kusema kwa sasa zaidi ya neno kwa heri.